Mambo vipi mtazamaji unayetuangalia kupitia Global TV Online. Ni Alhamisi nyingine tena tunakuletea Me and You with Love. Mtangazaji wako ni yule yule Shovi, utakuwa nami hapa hapa kutoka Global TV. Leo ndani ya Global TV ninaye bonge moja la celebrity. Unataka kumjua ni nani? Usiondoke, baki hapo hapo ulipo, utajua upande wako wa pili kwenye mapenzi anazungumziaje, ni kitu gani anapenda kwenye mapenzi. Hapa hapa Global TV Online. Watazamaji wa Global TV Online wangependa kufahamu labda unaitwa nani, una deal na nini hapa Tanzania? Yani
Okay. Naitwa Shamsa Ford na ni mwigizaji wa filamu Tanzania.
okay, kwa unafanya movies.
Yeah.
Kwa una deal na movie peke yake au una kitu kingine ambacho una deal nacho labda?
Na deal na movie na pia ni business woman. Sina boyfriend, nina mtu ambaye namuita mume. Yeah.
Okay. Kwa una mtu ambaye unamuita mume. Kwa umeolewa.
Sijaolewa kidini ila nimeolewa kimila.
Kimila, ila unaishi naye na mnafanya mapenzi.
Yeah.
Kwa sababu umesema girlfriend na boyfriend wakikutana, it means kwamba rafiki wa kike na wa kiume wakikutana wanafanya mapenzi. Ndio. Na wewe umesema kwamba unaishi na mtu ambaye unamuita mume ambaye ni mwanaume na wewe ni mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo mnaishi katika mapenzi.
Ni mume wangu. Unapomwita mtu mume wangu kwa ina maana vyote hivi vinaingia humo.
Vinaingia humo.
Yeah. Kwa ni mume wangu ambaye naishi naye na ambaye ni mzazi mwenzangu pia.
Na kwa umebahatika kupata watoto
Na mtoto mmoja wa kiume.
wa kike wa kiume? Oh, that's great thing. Hongera. Hongera. Wewe unafanya movie na unasema unaishi na mume ambaye umebahatika kupata mtoto mmoja. Unapokuwa unafanya movie za kimapenzi, anachukuliaje au ana react vipi kuona kwamba mke wangu anafanya scene za kimapenzi? Anachukuliaje hili swala?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu kama mwanaume ambaye ananipenda lazima atakuwa na wivu na mimi, lakini siku zilivyozidi kwenda, kwa sababu ananiamini na akachukulia kwamba sanaa ninayoifanya mimi ni kazi kama kazi zingine, kwa anaheshimu kazi yangu, na hata akiona pale labda nimeact na mtusi mtu yoyote, anachukua kwamba ni part of kazi yangu, ananiamini na anajua ile ni kazi, nikimaliza nimeacha.
Okay. Wewe ulishawahi kumcheat mume wako?
Sija kumcheat.
Kweli?
Yeah.
Yeah, ashawahi kucheat.
Siwezi nikamjua amini kwa sababu si kila anapokwenda tuko pamoja, naye ni mwanaume, kwa sijui, ila anachojua tu ni kwamba hajawahi kumpenda mwanamke yote anavyompenda mimi.
Ukiwa nyumbani uko naye, mmekaa labda mnaangalia movie au mnafanya vitu vyote mkiwa nyumbani, si mmepumzika, ni kitu gani anapenda kukiona ukiwa umevaa?
Yeah.
Yaani ni mavazi gani ambayo anapenda wewe ukiwa nyumbani uvae?
Unamaanisha kwamba nikiwa faragha ni ndani au nikiwa na
Tuanzie kwamba mkiwa mko nomo, kwamba anapenda labda uvae gauni ndefu au suruali jeans, alafu then utaniambia kwamba mkiwa faragha anapenda uvaeje.
mi mwanaume wangu ni mwanaume ambaye anapenda nikiwa smart. Vazi lolote nikivaa, iwe ni kimini, iwe ni nguo ndefu, lakini as long as nimependeza, yeye hana tatizo na hilo. Na hata nikiwa ndani, mi kama mtoto wa kike mwenyewe najua nivae vipi ambavyo nimshaishi mume wangu, azidi kuniona mpya kwake. Kwa navaa vazi ambalo la kumvutia yeye.
Vitu. Sawa. Watazamaji wangependa kujua ni vazi la aina gani ambalo unapendelea kuvaa wewe na mume wako mkiwa faragha. Unaweza ukatuelekeza labda pensi au nguo ambayo ni very transparent kwamba mtu akiona kule nje, yani mtu akiangalia hivi anaona everything.
What I can say is, ni mwanamke ambaye nikiona mume wangu ndani napenda kuvaa nguo ambayo itamfanya nione mpya kwake na asinizoee. Kwa inaweza ikawa ni kimini, inaweza ikawa nguo nzito, lakini ikawa iko sexy katika mwili wangu.
Shamsa, mimi sitaki kuamini kama mkiwa faragha na mume wako unavaa nguo nzito, mimi sitaki kuamini.
Kwa unaweza ukavaa nguo nzito lakini ikawa imekushika mwili na ukawa umependeza zaidi na ukawa uko very sexy.
Kama hivi labda. Kama hivi jeans.
Nguo nzito sio jeans.
Hivi.
Nguo nzito inaweza kuwa kitambaa kizito lakini kinguo kifupi.
Okay, na wewe unapenda kumuona akiwa amevaa nguo za aina gani mkiwa faragha?
Chochote kile ambacho najua kinanivutia mimi.
Ni kitu gani unapenda kutoka kwake? Kitu gani yani kwenye mwili wake, labda unapenda macho yake, mwili wake, labda mrefu, mnene, kitu gani ambacho unapendelea kutoka kwake?
Napenda kila kitu kutoka kwake. Hamna kitu kimoja ambacho nakipenda labda ndio hiki ndio kimeniconnect sana mpaka nikaa naye, hapana.
Oh.
Yaani I love everything kutoka kwake.
Lazima kuna kimoja tu ambacho atakwambia
No, kanitosheleza kila kitu chake nakipenda.
unakipenda.
Sababu nikisema nampendea jicho lake, what if ikatokea kapata ajali, kwa hiyo sitompenda tena. Kwa hiyo napenda kila kitu kutoka kwake.
Oh, kila kitu. Okay. Na yeye labda anapenda kitu gani kutoka kwako?
Kama mimi ndio ambavyo napenda kila kitu kutoka kwake. Na hivyo hivyo.
Shamsa, tudanganya. Kila kitu anapenda kutoka kwako, lazima kuna kitu ambacho anakwambia, oh my wife, me I don't like this, this, this from you.
No, mume wangu ananiambiaga kwamba like ni mwanamke ambaye namtosheleza na mimi ni mzuri sana kwake. Hajawahi kuniambia kwamba labda mimi napenda hiki au hiki kutoka kwako, hapana. Ni hasa katika mwili wangu. Yeye anachosema ni kwamba mimi ni mwanamke ambaye ni mzuri sana kwake. African woman.
Yeah, mimi mwenyewe nakukubali sana.
So proud.
You are a really African woman.
Thank you.
Yeah. Kwa hiyo unasema kwamba anapenda kila kitu kutoka kwako na that's why anakuita African woman.
Yeah.
African woman. Mtazamaji, huyo anaitwa Shamsa Ford. Mume wake anapenda kila kitu kutoka kwake na anapenda kumuita African woman. Endelea kutuma SMS maoni yako kupitia namba inayopita kwenye skrini yako hapa hapa kutoka Global TV. Tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com. Tuko na Shamsa Ford, tunaendelea naye. Tuma maoni yako, tutasoma hapa hapa kutoka Global TV. Shamsa Ford, umetuambia kwamba unaishi na mume, si ndio?
Yeah.
Ambaye mmezaa naye mtoto mmoja. Unaweza kutuambia labda mlikutana kutana vipi au mlikutana wapi?
Mimi na mume wangu nimekutana naye 2008. Nakumbuka tulikutana club. Na siku ya mimi napenda sana kucheza muziki. Na yeye pia anapenda sana kucheza muziki. Kwa hiyo tulivyokutana ni club ambayo mimi napendaga sana kwenda. Na mtu ambaye nilikuwa naye siku hiyo nakumbuka nilikuwa na Zamaradi. Kwa Zamaradi ni mtu ambaye alishuhudia uhusiano wetu tangu tulipokuwa tunaanza. Wakati nacheza muziki nikaa na sweat, akaja na kitambaa akanifuta.
Kufuta.
Basi kwa like nikamchukua kama rafiki tu vile, kwa na mimi nikaa na admire anavyocheza, yani ana admire mimi ninavyocheza muziki. Kwa tukacheza kucheza, kwa tukajikuta tukapeana namba za simu kama marafiki tu. Kwa akaambia kaa tunapigana, unatoka weekend ijayo natoka, basi tukutane. Tunakutana tunacheza sana. Kwa mwisho wa siku hakunitongoza, sikumtongoza. Tulijikuta tu tumeingia kwenye mapenzi, tukajikuta tumekiss whatever hivyo.
Mmeshaingia in love. Yaani kutokana na ile friendship ambayo iliyopo kwamba
Mpaka ya tulianza urafiki, na urafiki wenyewe ambao uliunganishwa na muziki. Tukawa marafiki sana, tukapendana sana. Urafiki ulidumu kama mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja, tukiwa from nowhere tukajikuta tuna kiss, mapenzi yakaanzia pale.
kwa yani from friendship to lovers.
Yeah.
I like that. Kwa hakuna mtu aliyemtongoza mwenzie.
Yeah.
Mmejikuta tu kwamba kutokana na ile urafiki wa club, leo unatoka mkajikuta mmeingia kwenye love. Si ndio?
Yeah.
Na unakumbuka mara ya kwanza mnaanza kabisa ni ile kwamba kisses na mpaka mnakuwa love ilikuwa ni lini?
Yaani haya mambo tunayo kabisa imefanyika 2008.
Yote 2008.
Yeah. 2008 ndio nilikutana na mume wangu kwetu mwezi wa 6. Nikutana na mume wangu.
Sawa, umesema umefunga naye ndoa ya kimila, lakini labda unaweza kutuambia hii ndoa ya kimila ikoje ikoje, labda tunataka kuielewa, yani ikoje ikoje ndoa ya kimila.
Ndoa ya kimila ni kwamba nilipelekwa ukweni Musoma, kwa hiyo ni mtu wa Musoma, ni Mkuria. Nikaenda na mtoto wangu fika mpaka kule, nakumbuka da jamani, tukachinjua mbuzi, sijui tukamwagiwa mwagiwa sijui maji, sijui kitu gani, wazee wazee wale, kuna zingine sijui walikuwa wanaongea kilugha lugha hii whatever, kwamba like huyu ndo mke wako. Kwa kaambia nini, yani kwetu sisi tushabaki na sisi tunawatambua kama mke na mume. Labda mwende sasa ndo mkoona ya kikanisa au ya kimsikiti, lakini nyinyi ndo mke na mume.
Mke na mume. Na wakati huo tayari mlikuwa mshapata mtoto.
Yeah, nenda na mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa mwaka mmoja na
Wakati ule unakutana naye klabu mnacheza na nini, ulikuwa tayari ushakuwa movie star?
No, wakati nakutana naye mpaka anacheza nilikuwa bado sijaanza kuigiza. Kwa sababu nimeanza kuigiza mimi 2009, naye met him ilikuwa ni 2008.
Kwa hiyo ulikuwa bado hujaingia kwenye movie.
Yeah.
Na wakati unaingia kwenye movie ulimshirikisha hili swala?
Wakati naingia kwenye movie sikuweza kumwambia kwa sababu at that time nilikuwa nikikaa nikiongea naye hivi labda sometimes tunamgusia like jamani natamani kuigiza hivi na hivi na hivi, what if ikitokea mimi siku naigiza, ah, usifanye hivyo bwana, ah, watu wenyewe siku hizi sielewi, nasikia mtu akiingia kwenye movie anaharibikiwa sijui nini, anakuwa na maskendo Yaani hivyo, kwa kwamba ni mtu ambaye hata kesho nikimwambia kwamba serious nataka kuigiza hatonielewa. Kwa nilichokifanya nimfanyia surprise. Siku ndo kakaa na shangaa tu ghafla naona movie yangu ya kwanza ambayo ndio ilikuwa ni Saturday morning. Hivyo. Actually aliniweka chini tukakaa tukaongea sana. Lakini at the end kwa sababu ananijua tabia nilizokutana nazo tangu mara kwanza na kuona siku zinazozidi kwenda niko vile vile sijabadilika chochote. Kwa hiyo akaamua kunisupport ile moja kwa moja.
Okay, au kuona kwamba hii ni riski kwamba kwenye mapenzi yako kwamba at the first time amekuzuia alafu wewe umeingia kucheza movie bila yeye kumwambia. Huoni kwamba ile ingekuwa riski kwamba unaweza ukahatarisha urafiki uhusiano wenu?
Of course ilikuwa ni risk, lakini niliamini kwamba kwa sababu ananipenda na mimi hii ni dream yangu, lazima ni support dream yangu. Mtu ambaye anakupenda lazima support kile ambacho unakipenda na naona kina manufaa kwako, as long as hakitoharibu chochote katika maisha yako.
Kwa sasa hivi anakusupport na anaendelea kusupport.
Ananisupport sana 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 sana.
Na yeye anafanya movie?
No?
Hafanyi movie, anafanya tu business zingine.
Yeah. Yeah, yeye ni businessman, hajulikani.
Aha. Shamsa Ford, ni kitu gani ambacho unapendelea kula ukiwa na mpenzi wako?
Nikiwa na mpenzi wangu nachopenda kula. Mimi mume wangu ni mtu wa masomo, ugali, na wote tumekutana tunapenda ugali. Kwa hiyo tunaweza labda tumeamua tumetoka zetu hapa weekend club, tumerudi asubuhi tunaweza nikapika ugali na tukala ugali asubuhi.
Asubuhi.
Yeah.
Mmetoka club unafika mnakula ugali.
Tunakula zetu ugali.
Na mtoto naye?
Mtoto wangu actually vyakula vya watoto vinajulikana wanavyopenda kula.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukitoka club mnaweza kula ugali asubuhi na mume wako. Kwa sababu ni kitu ambacho mnapenda.
Yeah, tukala zetu tukashiba na tukalala. Yeah.
Okay. Na kitu gani ambacho anapendelea kufanya juu yako? Yaani anapenda kufanyia kitu gani? Yaani ninachomaanisha kwamba mkiwa kwenye faragha, ni kitu gani ambacho unapenda akufanyie mpenzi wako mkiwa faragha? Kitu gani ambacho unakipendelea sana akufanyie mkiwa faragha? Maybe kiss, hug or
Um,
Huku nalia mpaka sina mkufuru Mungu kwenye dunia.